Ebana, Wema Sepetu amefunguka kuhusiana na kazi yake ama biashara yake anayoifanya sasa hivi ya kutangaza matangazo ya biashara za watu. Sasa hivi ukienda kwenye Instagram page yake matangazo tu ndo yamejaa, jambo ambalo linawashangaza watu wengi sana na wengi kuhisi labda uchumi wa Wema Sepetu umezorota ama umefifia, amedrop kinoma noma. Na miongoni mwa watu ambao walisikika wakizungumza hayo ni Aristote pamoja na Juma Lokole kwenye kikao chao cha jana pale Sudbega walivyokuwa wanavaa kwa ajili ya kuhudhuria sherehe ya mtoto Irene Uwoya, walipata kuzungumza hayo. Lakini hata kule kwenye sherehe nilimsikia Aristote, sauti ya Aristote ikisema kwamba Irene Uwoya, akimsifia Irene Uwoya kwamba ni mtu mwenye nyota zake, mtu mwenye pesa zake ambazo si za matangazo, yani hazitokani na matangazo. Watu wakawa wanasema ina maana hapa wanamnyamba Wema Sepetu, wanampa dongo Wema Sepetu ama ni vipi? Hatimaye Wema Sepetu amemfikia na ametoa jibu lake, amejibu kupitia Instagram page yake. Bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Nipo hapa kukujuza kuhusiana na hilo, lakini kusema kweli wengi sana baada ya kumuona Wema Sepetu anatangaza matangazo hayo ya biashara walijiuliza maswali mengi sana. Kwanza kutokana na hadhi ya Wema Sepetu. Japokuwa sawa nowadays watu wanasema nyota ya Wema Sepetu inazidi kufifia. Yani amekuwa ni mtu ambaye hata kwenye matukio matukio anatengwa, hata kwenye sherehe sherehe, mpaka watu wanajiuliza hivi Wema Sepetu anasaulika kupewa mialiko ama anajitenga mwenyewe, hataki kujichanganya na wenzake. Yani kama nyota yake inachuja chuja sana siku hizi, watu wanazungumza hivyo kwa maana ya kwamba hata kwa habari ya uchumi, uchumi wake unazorota, mbali na kwamba ana watu wengi sana ama ana platform yake ni kubwa sana, bado ni famous, bado ni mtu ambaye hashuki kwa upande wa jina tu, hata na ile ana kasmati kake fulani hivi ambako yani ana kakibali fulani hivi ambako anako, lakini kwa habari ya pesa sasa hivi amedrop, kwa sababu Aristotle alikuwa anasema jamani, Wema Sepetu umedrop, yani umedrop, sio yule Wema ambaye tulikuwa tukikujua zamani. Mtu ukisikia tu jina la Wema unatikisika, unatetemeka, akipita tu Wema huyo hapo, yani vile yani kuna kitu ambacho watu walikuwa wanamfahamu Wema Sepetu, sasa hivi hawamuoni nacho. Sasa kupitia Instagram page yake Wema Sepetu ameposti picha zake. Ameposti picha yake moja then akaandika dada mtangaza matangazo. Wewe unafikiri ni kwa nini ameandika hivi? Kwa maana kwamba tayari ameshasikia watu wanamdisi sana kuhusiana na kazi yake hiyo anayoifanya. Na wengine wameenda mbali zaidi, wanasema kutangaza matangazo sio kazi, ni kwamba unawasaidia watu, kwa sababu yeye mwenyewe aliposti, ila sasa hivi ile posti sijui amefuta, maana nimejaribu kuangalia kwenye posti zake sasa hivi haipo. Alitangaza kabisa kwamba kuanzia sasa hivi anapokea wale watu ambao wanahitaji kutangaziwa matangazo yao na atayatangaza hapo. Watu tangu siku ile walivyosikia vile kutoka kwa Wema walipigwa na bumbuazi kwamba Wema umefikia huku, unataka kuwasaidia au unaona unataka kupata pesa? Baadaye uchunguzi ulipofanyika kugundua kwamba Wema Sepetu kweli kabisa ana uhitaji wa pesa, amefikia kipindi pesa haionekani kabisa, njia ya pesa imekuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo ameamua kujiongeza kufanya vitu vingine, na jambo hilo ambalo ameliamua kulifanya kwa ajili ya kujiingizia pesa labda kila siku ni ama kujiongezea kipato ni hiyo ya kufanya matangazo. Sasa tunamwambia sawa Wema Sepetu fanya matangazo, lakini sio hawa ya waganga, sio haya ya waganga, sababu yeye hadi yale ya waganga kwamba ukienda kule sio nyota yako na nini inasafishwa sio nini, yeye anakuwa anayatangaza. Na ni matangazo ambayo watu wengi sana wanayananga. Comment zimezungumza mengi sana. Wengi sana wamezungumza kwenye upande wa comment design fulani hivi kama bado wanakuwa na kisirani ama na hasira na Wema Sepetu. Imekuwaje Wema wetu unaingia kwenye matangazo unatangaza waganga? Bora tu tutangaze mambo mengine lakini sio waganga. Kwa hiyo baada ya kusema dada mtangaza matangazo, hili ni dongo moja sana ama ni dongo kubwa sana kwenda kwa Aristote pamoja na Juma Lokole, lakini na wote ambao walikuwa wanamdis. Kwa hiyo huenda Wema Sepetu amedhamiria kuifanya kazi yake ambayo anaifanya na ameipenda, na ndio maana anaifanya kwenye page yake, tofauti na kwamba angekuwa na ile zile fan page zake labda ndio angekuwa anatangaza kule matangazo, lakini sio kwenye page hii hapa. Watu wanasema ameichafua ama ameiharibu page yake, lakini pia hata yeye mwenyewe yani kuna vitu ambavyo vinapungua kutoka kwake ukimtazama ile followers pale, halafu ukija huku tena mapicha yake ndo alikuwa yapo mengi anapendezesha page, lakini sasa hivi unakutana na post kama zile za matangazo kweli kabisa. Na hata ukiangalia Like zinazopatikana kwenye matangazo ma viewers sio like ambazo anazipata kwenye picha zake yeye mwenyewe ama matukio yake tu ya kawaida ambayo anayafanya kila siku. Ni vitu viwili tofauti. Sasa hapa baada ya kuandika hivyo, comment nyingi sana. Huyu akacomment akasema kwamba maisha yanabadilika, sikwambie mtu. Hivi kuna aliyewahi kuwaza kama Wema angekuwa dada mtangaza matangazo? Alafu akacheka sana. Huyu hapa akasema kwamba jamani, afu akacheka. Wengi sana wamecomment ile kucheka. Mwingine akasema dada mtangaza matangazo, naomba unenepe tu maana ulikuwa unautikisa moyo wangu, please madam. Mwingine akacheka afu akasema ila madam. Huyu hapa anasema tangaza mwaya, na kama hawataki utangaze basi wakupe kazi, pumbavu zao. Mwingine akasema acha uwakere. Mwingine akasema nakuja tena. Mwingine akasema nakupenda. Mwingine akasema Wema kafuria, njoo ufanye kazi kwa Waarabu dada upate kitu gani sio alichokiandika hapa Rayo 919. Yaani anamwambia, anasikitika kwa maana kwamba anahisi kama Wema Sepetu amefulia na ndio maana amefikia stage hii ya kufanya matangazo na matangazo ya waganga, yani kuwatangazia watu matangazo ama hivyo, yani unaona. Huyu hapa akaandika anti yake Manunu. Huyu hapa anasema afu ndo unataka kushindana na Zari the Boss Lady. Jamani. Huyu hapa anasema afu hujali wala nini. Mwingine akacomment akasema kwamba tafuta pesa dada wa taifa, hata Bakhresa ana pesa lakini anauza kinywaji cha shilingi 500. I say ni point sana, kwa maana kwamba pesa haijalishi kwamba unatafuta katika mazingira gani, haijalishi unafanya biashara karanga kwamba kila siku faida yake ni shilingi 200 au 300, lakini ni pesa, unajua kabisa kwamba unaitafuta kwa jasho lako. Kwa hiyo anamwambia no matter uko na utajiri kiasi gani, anamtolea mfano Bakhresa kwamba ni mtu ambaye ana utajiri mwingi, lakini ukiangalia kitu anachokifanya ama vitu ambavyo alianzia ni vyenye faida ndogo sana. For example, anauza kinywaji cha shilingi 500. Sasa Wema Sepetu anafanya matangazo ambayo thamani yake si shilingi 500. Mtu analipa hela kubwa. Sema tu ndo vile, yani unaona kama ni kazi ambayo labda haina pesa, lakini mwenyewe kabla ya kufanya jambo unajua mtu unakuwa unafikiri zaidi kwamba hivi nikifanya hiki kitaniingizia impact gani. Kwa ndo hivyo ameamua kufanya hiko, jua kwamba amefikiria mpaka kuamua sasa kukiweka katika nini, kuweka katika vitendo. Mwingine akacomment akasema mtu anatangaza na mteja hapati, kisa tu nyota ya Wema imechacha. Mwingine akasema matangazo ya waganga it's a no. Huyu hapa anasema don't mind them. Huyu anasema beautiful mama. Huyu hapa anasema usijali, wewe fanya utakalo, wanaolalamika sio kwamba wanakuzidi ama watakuzidi. Huyu hapa aka comment akasema kwamba do your own things mom, do think what other people think of you. Unaona. Mwingine akamwambia kwamba heshima yako heshima yetu, sijui heshima yako heshima yetu ujue, yani kwamba ni kama wana ni hiyo kazi inayofanya ina maana inamshusha heshima yeye ama anamaanisha kitu gani. Wewe anasema dada, mbona umechoka hivyo, yani umechoka. Wewe anamwambia umeishiwa. Huyu hapa anasema kwa wale wa matangazo. Anyway, ili ni tangazo pia. Huyu hapa anasema tangaza tu, hela itafute tu kivyo vyote. Mwingine akacomment akasema wakuache lava, hawakupi ugali, wewe fanya unachoona sahihi kwako. Mwingine akasema hatutaki matangazo ya waganga. Mwingine hapa akasema matangazo ya waganga alafu akacheka. Mwingine akasema tangaza mwaya. Huyu hapa akacomment akasema kwamba asante, kazi iendelee. Lakini mwingine akasema sio matangazo tu, malizia matangazo ya waganga, ila lokole pepo utaisikia tu Wasafi FM. Huyu hapa anasema maskini pole ndugu yangu, yana mwisho. Yani unaposemwa kikweli roho inaniuma, uwezo tu sina wa kupambania. Mwingine akasema lakini sio ya waganga bana, ni matapeli hao. Kwa wengine anamwambia sawa, ni kazi nzuri kutangaza matangazo, lakini usitangaze hao ya waganga. Mwingine akasema wakomeshe madam, sisi tunakupenda hata uposti waganga miaka yote. Mwingine akasema umezidi na wewe unajiaibisha tu na waganga wako. Unaona? Lakini mwingine akacomment akasema hata mimi naona mala o eti mala pa matangazo ya waganga wa kienyeji naona tu, lakini mi sijasema kitu, sio kwamba sioni. Huyu hapa anasema kwa ushauri wangu achana na matangazo ya waganga, yanakushusha hadhi. Huyu hapa anasema kwamba dada anayekula hela zetu za matangazo mpaka ya waganga. Huyu hapa anasema akacheka akasema hiyo ndo nickname ama ni vipi? Huyu hapa anasema kikubwa pesa inaingia bana. I see comment nyingi. Huyu hapa anasema huna lolote, huna hela, shepu huna, sura inachuja sasa hivi, umebakiza macho tu na mdomo. Jamani hizi comment za wengine unaweza ukalia kabisa. Huyu hapa anasema mimi sidhani ni sawa dada Wema kufanya matangazo, lakini kwa nini matangazo ya waganga?
Anasema mi nadhani ni sawa dada Wema kufanya matangazo, lakini kwa nini matangazo ya waganga ambayo hata mimi nayakataa? Kwa unaona kuna watu ambao ni sawa anafanya nanilia matangazo, lakini wanamshauri kwamba si hayo matangazo ya waganga, afanye tu matangazo mengine. Huyu hapa akacheka then akasema nikajua utafanya fair kama ulivyosema kuwasaidia wafanyabiashara, kumbe wote mnataka hela, sio kwa bei hiyo ya kutangazia, alafu ukasema unataka kuwasaidia wafanyabiashara. Lo dada. Kondo hivyo bana, kitendo cha Wema Sepetu kutangaza kwamba anataka kuwasaidia wafanyabiashara kutangaza matangazo yao ni jambo ambalo limewapa maswali mengi sana watu kujiuliza, imekuwaje Wema Sepetu anafanya kazi hii ya matangazo? Je, kwa kuwa sasa hivi kama inavyosemekana nyota yake imechuja, pesa hana, kama vile ambavyo wamemdisi sana baada ya kumuona Irene Uwoya na ile party ambayo ameamua kumfanyia mtoto wake. Sasa watu wakajiuliza, mbona hii nafasi ya Irene Uwoya alikuwa nayo kipindi kile Wema Sepetu, lakini sasa hivi Wema Sepetu amedrop, hatumsikii, pesa hana, na pesa za Irene Uwoya sio zile za matangazo. Kwa hiyo limemtouch sana Wema Sepetu mpaka ameamua kujiita dada mtangaza matangazo. I say. Anyway, kwako nalitazamaje hili baada ya Wema Sepetu kufunguka kihivyo? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph nikutakia.